Maji na tuelekee mkoani Tabora ambako jeshi la polisi mkoani humo linawashikilia watu wanane kwa tuhuma za kukamatwa na dawa za kulevya, pombe haramu aina ya gongo na mitambo ya kutengenezea gongo. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora Hamisi Isa amesema watuhumiwa hao wamekamatwa katika msako wa uhalifu uliofanyika katika maeneo mbalimbali mjini Tabora. Tuungane na mwandishi wetu Nico Mwaibale kwa taarifa kamili kutoka Tabora.
Akizungumza na waandishi wa habari, Kamanda Hamisi amesema katika msako huo wamekamata mitambo ya kutengenezea gongo, gongo yenyewe, bangi na mabomba ya sindano zinazotumika kudungia madawa ya kulevya.
Hii mitungi ya gesi ni ya gesi baridi ambayo inatumika kwenye magari, lakini unaona mitungi hii imetobolewa matundu, na mitungi hii ndio inatumika katika kupikia gongo na inawekwa matirio yale. Na hizi pipe unazoziona hapa ni pipe ambazo zinachomekwa kwenye matundu hayo, na hii kitu unachokiona kama udongo udongo ndio kitu ambacho kinatumika mvuke usivuke usitoke nje na uingie huku, na ukija sehemu ya pili tayari unakuta sehemu chombo ambacho ni maalum, ule mvuko umeshakusanywa na kuwa gongo. Na huyu amekamatwa mama mmoja anaitwa Chausiku Abdalla, yeye ni muuzaji na amekutwa na gongo kiasi cha lita 6 ambayo tayari imejaa kwenye madumu, dumu la njano na hili jeupe. Na hapa mbele kuna bangi imekamatwa maeneo ya Ipuli Mpera, na amekamatwa mtu mmoja anaitwa Mrisho Juma. Hapa kuna mafurushi matatu.
Amesema matumizi ya madawa ya kulevya yanaambatana vitendo vya unyang'anyi, hivyo polisi wanafanya msako katika maeneo yote hatarishi kwa matumizi ya madawa ya kulevya.
Jeshi la polisi mkoa wa Tabora tumeamua kufanya operesheni maeneo mbalimbali ya mjini, na kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tumeona bado kuna vitendo ambavyo vinafanywa na vijana hasa vya utumiaji wa madawa ya kulevya na matumizi ya pombe kali hizi aina ya gongo. Na kwa kufanya hivyo tumejigawa maeneo ambayo ni tete. Haya ni maeneo ya Ipuli, Isevya, Ng'ambo. Ni maeneo ambayo kwa mtu yote ambaye amefika Tabora anajua kuwa maeneo haya yana tatizo vijana kujihusisha na vitendo ambavyo ni vya kihalifu kwa utumiaji wa madawa ya kulevya.
Kamanda huyo wa polisi wa mkoa ameomba watu wanaotumia madawa ya kulevya na pombe haramu ya gongo kuacha mara moja tabia hiyo.
Kwa wale wenye tabia ya kuendelea kuuza pombe aina ya gongo tutawachukulia hatua, na nimeagiza jeshi la polisi mkoa wa Tabora wataendelea na hii operation, na haitakuwa ni nguvu ambayo ni ya muda mfupi, itakuwa nguvu ya muda mrefu, na itakuwa ni nguvu ambayo Waswahili wanasema wanaifananisha hii nguvu ni ya soda, ni ya gongo.
Kutoka Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.